Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia tayari kuna vilabu vimecheza mechi tatu huku baadhi ya vilabu vikicheza mizunguko miwili. Kwa hiyo msimamo ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Tanzania Prisons, ambapo Tanzania Prisons wamecheza mechi tatu, wana alama moja, wanakamata nafasi ya 16, wanaburuza mkia. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na Namungo Football Club ambao wao pia wamecheza mechi tatu, wana alama moja, wanakamata nafasi ya 15. Na nafasi ya 14 ni Coastal Union ya Tanga, wamecheza mechi mbili, wana alama moja, wanakamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 inakamatwa na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wamecheza mechi tatu, wana alama mbili. Na nafasi ya 12 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, wamecheza mechi mbili, wana alama mbili. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo JKT Tanzania wamecheza mechi tatu, wana alama tatu. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, wamecheza mechi tatu, wana alama tatu zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, wamecheza mechi tatu, wana alama tatu, wako nafasi ya 9 Ihefu. Lakini nafasi ya 8 ni Kinondoni Manispaa KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, wamecheza mechi tatu, wana alama 4. Nafasi ya 7 ni Tabora Boys ama Kitayosce kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi tatu, wana alama 4 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Dodoma Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi tatu, wana alama 4 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Huku nafasi ya 5 inakamatwa na Geita Gold kutokea mkoani Geita, wamecheza mechi tatu, wana alama 4. Nafasi ya 4 ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba amecheza mechi mbili na kushinda michezo hiyo yote miwili. Simba Sports Club amefunga magoli 6 na kuruhusu mabao mawili. Goal difference ni magoli 4. Simba Sports Club ana alama 6. Alama hizi 6 zinamfanya Simba kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam. Azam wamecheza mechi mbili, wameshinda michezo yote wakifunga magoli 7 na wao kuruhusu goli moja, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 6. Azam ana alama 6 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, timu yenye vibe kuliko timu yote katika ligi kuu ya NBC. Mashujaa wamepanda daraja, lakini wanadhihirisha kwamba wanaotaka ubingwa. Mashujaa wamecheza mechi tatu, wameshinda michezo miwili, wakidraw mchezo mmoja, wamefunga magoli 4 huku wao kutokuruhusu goli hata moja. Mashujaa wana alama 7, wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya kwanza ni Young Africa ama bingwa mtetezi wa ligi kuu Yanga, amecheza mechi tatu, ameshinda michezo hiyo yote mitatu, amefunga mabao 11 na kutokuruhusu goli hata moja. Yanga Sports Club ana alama 9 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club wakiwa top of the table. Je, nenda eneo la comment ka comment, msimu ni klabu gani itamaliza bingwa wa ligi kuu ya NBC? Nenda eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi Unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.